Kwa hapo umeanza kuchoma.
Kapambana tumbaku ni lazima uweke.
Hapo ndo naelekea kumalizia, kuna lingine ambalo nimeshalitoamo.
Yaani hapa amepunguza tu lingine.
Sasa ikabaki hiyo migongo ambayo ilikuwa bado haijakauka vizuri. Nikairudisha sasa, ndo namalizia malizia hivi nije niweke ile ambayo nimechuma pale.
Yake.
Jua au ninavyoelewa hii kazi hii ni zao la kibiashara, na hili zao hauwezi ukasema kwamba unaweza ukasalisha na familia yako ya nyumbani.
Sawa.
Ni lazima uwe na wafanyakazi, na wafanyakazi wanahitaji gharama. Sasa kuna kitu ambacho mimi hicho ni halali kabisa, kipo kinajulikana. Sasa kuna kitu ambacho kinanitatanisha kuhusu mambo ya gorogoro hapa. Sijajua mnayozuia gorogoro, labda ni tumbaku lile ambalo linavushwa kwenda Kenya au kwenda nchi nyingine, au ni gorogoro ndani kwa ndani.
Inabidi watu wanaanza kuchukua gorogoro, lakini kama huyo alivyosema kwamba benki inaweza ikatusaidia kidogo, hiyo gorogoro haitaonekana.
Vuka linaenda Kenya. Sawa? Lakini kuna wale watu wa humu ndani pia wananunua. Mpaka kununua tumbaku unapaswa kuwa na leseni. Sawa? Ambayo imetoka bodi ya tumbaku. Umenielewa? Ambayo leseni nyingi hizo wanazo haya mashirika, sio watu binafsi. Umenielewa? Ndio maana unakuta kwamba kama hawa kwenye chama chao cha AMCOS wanadaiwa. Sawa? Huyu hatalipa deni lake kwa sababu anatoka hapa apeleki tumbaku kwenye chama.
Anauzia mtu.
Anauzia mtu. Kwa hiyo hawa watu hao ndio tunaowataka.
Ukaelewa sawa?
Na benki nadhani inabidi tufike mara tuelekeze, tutajadiliana nao tusikie kama kuna uwezo pia kumpa mtu mmoja mmoja. Si ndio?
Safi kabisa.
Shamba langu sinaonekana. Tumbaku yangu hii hapa. Sawa, hii tumbaku itazidi hela ya kupeleka kwenye chama.
Sawa.
Lakini mimi sasa binafsi nahitaji fedha. Umenielewa? Sio tunaelewana vizuri?
Nakuelewa?
Kwa hiyo hilo lazima tukae kwa pamoja, tushirikiane, tujadiliane. Ni jambo jipya. Kuuza Kenya, tukiendelea kufanya nini? Hatutaweza kufanikiwa. Mimi ninachotaka kuwasihi, mwache.